Mapendekezo makubwa ilikuwa la kwanza ni kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamebainika basi wafikishwe katika vyombo vya sheria, na shukuru kwamba jambo hilo limetekelezwa vizuri na kesi ziko mahakamani. Lakini la pili ilikuwa ni usalama wa bomba. Usalama wa bomba kwa maana tulipendekeza kutafutwe kifaa ambacho kitadetect wale wote waliojiunganishia kuchukua mafuta katika bomba. Lakini la pili ilikuwa kama chombo hakitowezekana basi bomba lifukuliwe, tulijue, tulione usalama wake, ili likifukiwa tuje na hivyo vifaa ambavyo vimependekezwa kuendelea kufanya surveillance ya bomba, kujua usalama wake muda wote. Niwapongeze bandari kwamba mapendekezo yote mmeyatekeleza vizuri na mmetoa ushirikiano. Cha kwanza, kifaa kilinunuliwa haraka na kilianza kufanya kazi, na tuliwatangazia wananchi na umma wa wananchi kwamba yeyote atakayejiunganishia mafuta kutoka bomba kubwa basi atabainika. Lakini hili lililofanywa sasa la kulifukua bomba, kuliangalia, na tumeona pale ambapo mwananchi yule alijiunganishia, ambayo ndio ilikuwa kesi yetu ya kwanza, tumeona sio kazi rahisi, ni kazi ambayo haiwezi kufanywa kwa siku moja mchana kweupe. Ni kazi inayofanywa kwa vifaa na inachukua muda, na wameweza kutempa hilo bomba kubwa. Na niseme tu kwamba upotevu wa mafuta maana yake ni kwamba serikali inapoteza mapato. Kama kulikusudiwa kuletwa lita 100,000 wakazipata watumiaji lita 80,000, maana yake katika 100,000 kutokana na mauzo ambayo yangeendelea kufanyika, watu wangelipa kodi, kwa serikali ingeendelea kupata mapato. Kwa hiyo huo ni upotevu wa mapato. Kwa hiyo hili ambalo limefanyika sasa ni jambo ambalo kiusalama ni jambo zuri sana, lakini pili, sasa malalamiko kwa wateja yatakuwa tumepata mwarobaini wake. Wateja wetu wakubwa mafuta wanaoagiza jumla watakuwa salama, lakini pia serikali itakuwa na uhakika wa mapato, kwa maana kinachoagizwa na kinachopokelewa kinakuwa ni hicho hicho. Sasa nitoe tu wito kwa wananchi wote. Hii sasa niliwahi kuwatangazia kwamba hatua tutakazozichukua juu ya bomba hili hazitomwacha mtu salama mwenye nia mbaya. Wote waliojiunganishia, nilisema wiki mbili zilizopita kwamba mwanze kujisalimisha kwamba bwana, mimi niliwahi kujiunganisha, lakini biashara hiyo nilishaiacha. Wewe utakuwa ni mtu muhimu sana, kwa sababu utakuwa unaelewa pia na wenzako na wenzako na wenzako mnakokutania ni wapi. Kwa hiyo mimi niseme bado natoa wito, zoezi hili halijakamilika. Kuna kilomita 6, kumepatikana kilomita 1.5. Kwa hiyo inawezekana huko mbeleni, yani wewe nenda kwa mkuu wa wilaya muone tu, mwambie mama, mimi nimekuja, utundu huo nilikuwa nafanya zamani, sasa hivi nimeacha na wenzangu wengine wapo. Sisi kwa kweli ukijionyesha hivyo tunaweza kwa kweli tukakuona ni mtu muhimu na utupe tu ushirikiano.